Mama, shikamoo. Vipi? Mbona unaonekana ulikuwa unalia? Una matatizo gani mamangu? Hmm? Haujala vizuri? Kuna kitu unakihitaji ambacho ungehitaji mimi nikakuletee? Mama, unanijua mimi ni kijana wako. Unaweza ukawa mwazi kwangu. Nitakusaidia. Kama ni nyumbani umepakumbuka mama, pia uniambie. Mimi na uwezo wa kukupeleka mama yangu ukapaona nyumbani kwako. Kuna tatizo gani? Hmm? Ama leo hujashinda vizuri? Kuna tatizo limetokea? Kuna mtu amekuuzi? Eti mama.
Mwanangu, nilishasema, yaani najuta atakuja hapa nyumbani kwako. Yaani leo mke wako namna ambavyo alivyonifanya, amenitukana, yaani amenivua nguo, ameniacha uchi. Kijana wangu, sijui nikwambiaje. Au wanawake, mimi nimeshakwambia usipoweza kuwaongoza vizuri, ndo hivi sasa wanakuja kukutukana. Kijana wangu akanipiga na kikumbo, nikaanguka huko chini, wala hata hakujali, hakuniokota. Yaani mwanangu, sijui nikwambiaje baba, sijui nisemeje baba, lakini huyo mwanamke ambaye umeoa sio mwanamke, sio mwanamke. Ukiona mwanamke ambaye haheshimu hata wazazi wako, huyo sio mwanamke. Yaani hajafurahi kabisa mimi kuweza kufika hapa, hajafurahi. Mwanangu, nikwambie tu.
Mama, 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 samani mama. Rozi ndo ambaye amefanya hivyo? Rozi huyu mke wangu? Hapana mama, mama usifanye hivyo. Mama, kwa nini unataka kufanya mimi nionekane mbaya? Mama, kwa nini unataka mimi na Rozi tugombane? Unajua ni kiasi gani ambacho Rozi ananisaidia katika maisha? Mama yangu, mshahara ambao naupata hauwezi kutosha sisi tukaishi maisha mazuri. Ni lazima tuweze kusaidiana. Na Rozi amekuwa nguzo kubwa sana kwangu na msaada mkubwa. Lile duka mama, usifikiri ni mimi nilimfungulia. Lile duka ambalo unaliona ni juhudi zake binafsi ndo akapata lile duka. Mama, tafadhali naomba uniambie ukweli. Kama ni yeye, najua namna ya kuongea naye.
Sebastian, mimi ni mama yako ama ni nani? Unaona kama mama yako anaweza akakwambia kitu cha uongo, nikaongea kitu cha uongo kutoka kwenye midomo yangu, naweza nikamsingizia mtu? Sebastian, nimekaa na wewe nikakulea, hata siku moja sijawahi kusema kitu cha uongo. Sasa kwa nini leo niseme kwa ajili ya mke wako? Nimekwambia mwanangu, huyu mwanamke sio mwanamke, anajificha kwenye mwavuli wa upole pindi unapokuwa naye. Mwanangu, wacha huyu mwanamke. Wako wanawake wazuri. Kuna mwanamke kule nyumbani ambaye ni mzuri, anampenda Mungu, anaenda anasali, atakufaa. Sebastian, huyu mwanamke yani ni sawasawa tu, ni mateso katika maisha yako, hani heshima hata kidogo. Yani amesema wewe ni sawasawa tu na limzigo, anakubeba. Mwanangu, wewe ni mwanaume, ni simba. Yaani sitamani hata kidogo kurudi kule nyumbani. Yaani kile kimama, yaani ni kama kule nilikotokaga kwa kina Bili. Sijui ana matatizo gani. Yaani naona kama mtoto wake ananipa mamilioni ya pesa, akae basi pale ampatie hayo mamilioni ya pesa. Mimi namheshimu tu kama mama yangu. Hivi na mama yangu naye angekuwa anawafanyia watoto watu hivi kweli? Kweli kabisa. Yaani ni kama mimi ananiona kama ni takataka, nimekuja kulia katika miguu ya mtoto wake. Wakati Seba wangu mimi nampenda. Kwa nini asibariki tu upendo wetu tukaendelea? Eti yaani mimi Rozi nimekuwa na mikosi. Kwanza sina wazazi, nimelelewa na mtu ambaye hata anijali. Nimekuja kupelekwa kwenye nyumba ya kuolewa, nyumba yenyewe marinjirinji. Sasa hivi tena nimepata mume, tunapendana, mama mkwe kaja marinjirinji. Nakuona mjomba, umeamka mwenyewe tayari, si ndio? Ulikuwa unaelekea wapi mjomba? Hivi mjomba, kwa nini umenivua nguo lakini?
Kwa nini unanitukanisha mtoto wa dada yako? Mjomba, mimi kufanya fadhila na kukusaidia mjomba wangu ni ili basi maisha yabadilike. Lakini mjomba, umenidhihirishia ile kauli ya kwamba pata pesa tujue tabia yako. Mjomba, wewe ni wakulewa na kunitaka kimapenzi mtoto wa dada yako. Wewe si mjomba wangu. Mjomba, pombe haina adabu. Mjomba, umekojua sebleni mbele ya Edina. Mjomba, unaleta picha gani? Kwani hiyo pombe unaokunywa pombe gani? Usikute mwenzangu unakunywa sumu alafu sisi tujue kwamba ni pombe. Eti mjomba, unakunywa gongo wewe?
Adija mama, nisamee, nisamee, si unajua tena mjomba wako. Nikasema nitulize akili kama watu wenye pesa wanavyofanya. Nikafika pale nikanywa ya kwanza, ya pili, ya tatu ikateremka. Adija, samahani sana, yaani nashindwa hata kukutizama vizuri. Kweli nilikutongoza mama, nimekosa, nisamee mimi mjomba wako, nimekosa kabisa. Hizi tabia ambazo nimekuwa nazo Wilfred, hata sielewi ni tabia za aina gani. Naomba msamaha sana Adija, sijawa mjomba mzuri, lakini tafadhali nivumilie. Unajua sikuzoea kushika pesa namna hii. Pesa zimekuwa nyingi na wakati mwingine hata sijui mahali pa kuzipeleka. Ndo maana nikaona nianze kuzipunguza kwa moja baridi moja moto.
Pesa zimekuwa nyingi. Ina maana mimi nilikuja kuchezea pesa yangu? Ah? Mjomba, nilipokufungulia hilo duka nilikwambia likusaidia wewe na shangazi. Sikukwambia ni duka lako peke yako. Mjomba, unaingia kwenye duka, unaleta wanawake, unawagaia vitu. Vikiisha utanunua na nini? Mjomba, mi naona ile duka achana nalo. Nimeshaagiza watu wakapige makufuli. Mjomba, tafute kitu kingine cha kufanya. Na katika maisha yako sitakaa nikusaidia hata siku moja. Mjomba, umeniangusha. Huna mahali unapoenda. Kama unafikiri unaenda dukani, mjomba, tafadhali sana. Duka nimelichukua. Nilikupa mimi, nikakuahidi mimi, na nimelichukua mimi. Kwa hiyo mjomba, tafuta kitu kingine cha kufanya. Duka nitauza kila kitu. Nitamtumia shangazi pesa. Atafanya na
Adija mama, najua nimekosa, mjomba wako ni kichwa ngumu, lakini Adija mama, usimtumie mke wangu, unajua hawezi kunipa chochote. Adija, sikiliza nikuambie, wakati mwingine mjomba wako nakuwa nimechanganyikiwa. Hii pombe hizi hazina huruma. Yaani Adija jamani, kweli Adija unakubali kufunga duka niteseke mjomba wako? Adija, nitakufa kabla ya siku mama, nionee huruma Adija, mwanangu mpendwa. Unajua Adija, nimekuwa nakutia aibu, lakini wewe, mimi ni mzazi wako, ni mzazi na kichwa changu nakijua, unanijua muda mrefu. Adija mama, nione huruma mjomba wako, nazalilika, nitazalilika jamani, jamani.
Pita, unajua jinsi ambavyo nilivyokulea, nilivyokuokota ukiwa katoto katoko, nikakuleta hapa, nikakuweka katika kifua yangu, na ulinyonya nyonyo moja ambalo alinyonya pili. Pita, huyu mwanamke sasa hivi ameanza kukuendea kinyume, na wacha nikwambie, hajafanya kazi yoyote leo, kazi yoyote. Ameenda keka mkutu kitandani na kulala, nikamfukuza huko kitandani, amelala kule juu, kule juu kwenye sakafu. Hiyo sakafu ni ya nani? Eti Pita, unaweza ukamwambia huyo mke wako hivi vitu ambavyo analalia ni vya kwangu, nilitafuta mimi na mume wangu, sio vya kwake. Sikiliza nikwambie Pita, wewe ni kijana ambaye ni mwerevu, sio kama huyu Bili. Nadhani utazungumza na mke wako umwambie kama anashindwa kufanya kazi hapa nyumbani, tafadhali sana naomba umrudishe kule kwao, kwa sababu mimi sitaki kukaa na mtu ambaye ni mzigo nyumbani kwangu, hana faida yoyote. Sitaki, sitaki.
Mama, sawa, nimekuelewa, lakini baba alisema ametupatia ile nyumba nje tuweze kukaa mimi na mke wangu. Mama, Pendo ni mwanamke mpole sana. Angalia namna ya kuzungumza naye mama, na mimi pia nitazungumza naye. Hawezi kuacha kukusaidia kufanya kazi, lazima atakuwa na tatizo. Mama, sio kwamba namtetea, namjua na nimemjua kwa kipindi kirefu. Najua umenitunza na kunilea, nashukuru kwa hilo mama. Lakini mama, angalia namna unavyoongea na mke wangu. Kuna wakati mwingine hata kama ni wewe binadamu unajisikia unyonge. Mama, unampeleka kama punda, sio vizuri mama. Samahani kama nitakuwa nimekukera ama nimekosea.
Naona sasa na wewe umekula sumu. Umekula sumu, amesha kuweka hiyo akili yako ameweka kwenye kichupa. Eh? Sikiliza nikwambie Peter. Nilijua nina mtu ambaye naweza nikaongea naye, lakini kumbe na wewe tu ni kazi bure. Ni kazi bure. Yaani hakuna hata mtoto hata mmoja anayenisikiliza. Hata mmoja. Nimejitolea maisha yangu yote kuwalea nyie mpaka nilivyozeeka hivi. Na bado hakuna hata mmoja ambaye hata anajali mama anajisikiaje, mama akisema hivi anamaanisha kitu gani. Peter, mimi sio mtoto mdogo, mimi ni mtu mzima. Ninapoona mabadiliko lazima nione kuna dosari. Najaribu kukwambia, na wewe unaona kama mimi namuonea mke wako. Naweza nikamwonea mke wako? Nimekaa naye hapa miaka mingapi? Nije nimuonee leo? Peter, inabidi ufikirie kwa makini sana hicho kitu ambacho umeniambia. Na huyo babako amesema ukae hiyo nyumba ya nje. Amekuja kuniambia, ameongea na mimi. Ngoja aje hapa.